Aliyonituma mimi kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Wakati huo mitume wengine watangulia, Mwenyezi Mungu aliwapa utume kwa makabila yao. Wapo waliopewa utume kwa ajili ya kabila lao, waliopewa utume kwa ajili ya kitongoji chao, wengine kwa ajili tu ya watu fulani fulani. Hakuna mtume hata mmoja katika mitume waliomtangulia mtume aliyopewa fursa ya kuwa mtume wa ulimwengu mzima, wa walimwengu wote, isipokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakafatan linnasi, na akanituma kwa watu wote, bashiran wa nadhira, nifanye kazi kwa kuwabashiria watu kama watafanya mambo mema kwenda peponi, na kuwaonya watu kama watafanya mabaya kwenda watakwenda wapi? Motoni. Wa anzala alayya alqur'ana, na akaniteremshia mimi kitabu cha Qur'ani, fihi tibyanun likulli shay'in, ndani ya Qur'ani kuna ufafanuzi na upambanuzi wa kila kitu. Waja'ala ummati khaira umma, na akaufanya umma wangu kuwa ndio umma bora. Ukhrijat linnasi, ulioteuliwa kwa ajili ya watu. Waja'ala ummati wasata, na akaufanya umma wangu kuwa ni mwadilifu. Waja'ala ummati humul awwaluna wal akhirun, akaufanya umma wangu kuwa wao ndio wao wa mwanzo na ndio nini wa mwisho. Washaraha li sadri, akakunjua kifua changu. Wa wadaa anni wizri, na akatoa mazito alikuwa katika kifua changu. Wa rafa li dhikri, na akainua utajo wangu. Hakuna mahala anapotajwa Mwenyezi Mungu lazima na mtume awe pembeni. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, atiu Allah wa atiu Rasul. Kila mahala ni Mungu na nani? Na mtume. Waja'alani fatihan khatima, na akajalia mimi kuwa ndio wa mwanzo kuumbwa, lakini akanifanya kuwa wa mwisho kupewa utume. Faqala Jibril, faqala Ibrahim alayhi salam, Nabiullah Ibrahim baada ya kusikia mtume anasema maneno haya, akasema kuambia mitume waliokuwepo na waliojisifu, bihadha, kwa haya maneno aliyoyasema Muhammad kumsifu Mola wake, afdalukum Muhammadan, kwa kweli Muhammad ndiyo mbora wenu. Naona daraja hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-'atshi ashadda ma akhadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya tukio hilo akapatwa na kiu kikali sana, akapatwa na kiu kikali sana. Fajaahu Jibril alayhi salam biina'in min khamrin wa ina'in min labanin. Jibrilu akaja na vyombo viwili baada ya kusikia mtume analalama kuhusiana na kiu. Jibrilu akaja na vyombo viwili, kimoja ndani yake kukawa kuna khamru, mvinyo, na wa ina'i min labani, na cha pili kikawa ndani yake kuna maziwa. Akamletea, akamtengea mbele ili aone mtume atachukua kitu gani. Wakhtara laban, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuletewa vyombo hivyo viwili vilivyokuwa na maji khamru na laban na maziwa, mtume akateua kunywa maziwa.
Faqala lahu Jibril, Jibril akasema kumwambia Mtume, ikhtarta alfitra, umechagua umbo. Walau sharibta alkhamr, na laiti kama ungekunywa hii mvinyo, la ghawat ummatuka, basi umma wako wote ungepotea. Walam yatba'aka, na wala wasingekufuata. Mtume kama angekunywa pombe ile akaacha maziwa, basi umma wote tungepotea na wala tusingemfuata Mtume Muhammad wala tusingemfuata Uislamu. Hili latosha kuangalia wale walevi waliokundikia kwenye ulevi. Mnaonaje jamaa zetu wale walevi, mnaonaje katika maisha yao ya kawaida? Kwa hiyo Mtume akapongezwa kwa kitendo cha kunywa nini? Maziwa. Ni kitu muhimu, sema tu ni ukwasi wa maisha, lakini maziwa ni kitu ambacho tunatakiwa tunywe sana kuliko kitu kingine chochote. Maana hata hao wenzetu wasiokuwa na imani ya Uislamu wametenga siku maalum duniani kwamba siku ya kuhamasisha nini? Unywaji wa maziwa duniani. Akisema mzungu tunaona akapatia. Unaanza na wewe kuweka bili ya maziwa. Sababu gani? Umesikia Marekani umehamasisha watu kunywa nini? Maziwa. Wakati umuhimu wa maziwa, mbali na Mtume kupongezwa kwa kuchagua maziwa na kuacha pombe, kila mtoto anayezaliwa ni kitu gani kinachomjenga maumbile yake na akili yake na uelewa wake kama sio maziwa? Tena wataalamu wa sasa wanakwambia mtoto akizaliwa asitumie chakula chochote ndani ya miezi 6 tofauti na nini? Na maziwa. Yaani asipewe maji, asipewe uji, asipewe chochote, ni maziwa ya mama tu kwa muda wa miezi mingapi? 6. Sasa sisi kwa muono mdogo na kutojiamini kuhusu uwezo wa maziwa, wewe mama unaanza kuhisi mwanangu kiu itamuua, mwanangu njaa itamuua, amekaa miezi 9 tumboni. Sawa? Alikuwa anakunywa nini? Anakula nini? Lakini yale maziwa kwa namna Mwenyezi Mungu alivyoyaandaa, ameandaa maziwa yale yenye uwezo wa virutubisho na vitamini zote. Mle kuna maji, kuna lishe, kuna vitu gani, kuna vitu gani. Kwa hiyo mtoto ndani ya miezi 6 ataishi na kupata afya nzuri kwa kunywa maziwa ya mama tu. Unamjenga kiafya, unamjenga kiakili. Leo hii kina mama wengi hawataki kunyonyesha watoto zao. Wengine kwa dhana kwamba anahisi kwamba huenda maziwa atafanya nini, ataanguka, na yeye anataka ajifanye bado kijana tu, binti tu, binti. Umeshazaa wewe bado binti? Mnyonyeshe, umpe haki yake mtoto. Hata wataalamu wanakuambia ubongo mwanadamu huu unakuzwa uelewa na fahamu kwa kupitia nini? Maziwa ya mama. Sasa unamwacha mtoto kunyonyesha maziwa ambayo ndio lishe yake Mwenyezi Mungu kaiandaa, unaanza kumpa maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ni special kwa nini? Kwa ng'ombe. Maziwa ya mama ni special kwa nani? Kwa mtoto. Maana yake ni kwamba baada ya mtoto kumaliza ile miaka miwili, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, na wazazi kina mama, Mwenyezi Mungu anasema wanatakiwa wanyonyeshe watoto zao miaka miwili kamili, miaka miwili kamili, ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baada ya ile miezi 6 ya kwanza ndipo utapomzoeza mtoto sasa kumpa hichi na kile na kile na kile. Ina maana hata kama utampa maziwa ya ng'ombe baada ya miezi 6 haitakuwa na athari mbaya